Kwenye ibada hii Mungu amenipa somo lenye kichwa kinachosema ijue nguvu ya uaminifu. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 10 hadi 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni neno dogo sana kulitamka, lakini uaminifu una mafanikio makubwa, ama una baraka kubwa, ama una faida kubwa na nyingi kwenye maisha yetu na familia zetu. Hata kama ni dogo kulitamka, lina vitu vikubwa sana. Na wengi tumezikosa hizo faida, tumezikosa hizo baraka kwa kukosa uaminifu kwenye maisha yetu. Wengi sana tuko makanisani lakini si waaminifu. Hatuna uaminifu kwa Mungu wetu na hatuna uaminifu kwa wanadamu wenzetu. Na kwa jinsi hiyo wengi wameishia kupambana na kutafuta baraka za Bwana wakidhani wamelogwa, kumbe wamekosa kitu kinachoitwa uaminifu. Mwambie mwenzako uwe mwaminifu. Uaminifu ni moja ya sifa ya Mungu tunayemwabudu. Yeye sifa yake mojawapo, ama unaweza ukasema jina lake lingine unaweza kumuita, anaitwa mwaminifu. Na angependa sisi watoto wake, wanadamu aliotuumba kwa sura na kwa mfano wake, tuvikwe uaminifu. Lakini bahati mbaya tunaweza kuutamka uaminifu, lakini hatuwezi kuuishi uaminifu. Kuna tofauti ya kuutamka na kuuishi uaminifu. Ni kama ambavyo watu wanamtamka Kristo, lakini kumuishi Kristo ni kipengele. Kwa hiyo vivyo hivyo na uaminifu, wengi tunaweza kuutaja, lakini kuuishi uaminifu ndicho kitu Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uaminifu ama mtu mwaminifu ni kufanya sawasawa na makubaliano au kufanya sawasawa na unavyotakiwa ama inavyotakiwa, ama kufanya sawasawa na ulivyotumwa, au kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio tafsiri fupi ya uaminifu. Sasa hapa kwenye Injili anasema ya kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu, mwizi, tapeli, mlaghai katika lililo dogo Hata akipewa lilo kubwa ataiba. Ziko faida nyingi sana za uaminifu. Uaminifu kwanza kwa Mungu tunayemtumikia, na uaminifu kwa mwanadamu mwenzako. Na leo tutazungumza sana kwa kirefu kwenye eneo la uaminifu baina yako na mwanadamu mwenzako. Mguse mwenzako, mwambie uaminifu kwa mwenzako. Kwa Mungu kwanza, cheki uaminifu wako. Unafanya sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuna mtu si mwaminifu hata kwenye muda wa ibada. Kibao kimeandika saa 12:30, lakini hajawahi kufika huo muda. Yaani hajawahi kukutwa na watumishi ndani, yeye ndo anawakutaga watumishi ndani. Na haoni ni tatizo. Na utakuta anahangaika kweli kutafuta miujiza, kumbe muujiza wake ameupotezea kwenye kukosa uaminifu kwenye muda. Hajawahi fika kwa muda kwenye ibada. Na wengine hawajawahi kutoka ibada saa ya kutoka. Yaani wenzake wakiambiwa pale nje tuenende kwa amani ya Bwana, yeye amechomokaga na amani yake. Lakini mkute huko kwenye maombi, Baba nasogea kwako spidi, Mungu nifungulie milango. Anakuambia ulikimbia ibada. Wengine si waaminifu hata kwenye fungu la 10. Mungu anambariki, anamsaidia, anamlinda, lakini anamuibia mpaka Mungu. Na kuna mtu atasikia kwaya tunapotoa fungu la 10, sio wote wanaotoa fungu la 10. Mwingine anachomoa kilichoko chochote, lakini anajua kabisa sio fungu la 10, ameiba. Na anatafuta miujiza. Rafiki, jifunze kuwa mwaminifu sana kwa Mungu wako. Wengine wanaahidi vitu makanisani, lakini si waaminifu kulipa. Mimi na nyumba yangu tutatolea Bwana shilingi 200,000. Tunakupa na zawadi ya makofi. Kwa, kwa, kwa. Tapeli. Ukichomoka ndio kimoja. Na ukija hapo ukisikia mchungaji anasema tunamshukuru Mungu lile deni limeisha, tumshangilie Bwana, na yule tapeli naye anapiga makofi kwa kwa kwa, na aliahidi hajatimiza. Alitamka mwenyewe hatimizi. Jifunze kuwa mwaminifu kwenye kila eneo katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Wengine wananunua vitu kwenye mnada. Mgeukie mwenzako mwambie. Kuna watu mnanunua vitu mnadani. Watu ni mashabiki. 2,000 kwangu, 3,000. Na kwa hiyo inaimba chochea, chea. Kumbe mngejua mngesema chochea jambazi hilo. Aliyetoa sadaka yake aliinenea. Kwa hiyo Mungu, naomba unibariki, unifungulie milango. Hii sadaka ikifika madhabahuni, maskini haijafika madhabahuni, imeliwa huko kwenye jumuiya ya nani. Alafu mkute huko kanisani sasa, ameniona kweli. Mwambie mwenzako kwa namna hiyo huonwi.
Uaminifu sana kwenye maisha yako. Umeahidi chochote, timiza. Umeahidi kwenye kwaya, timiza. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, utaziona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuziangalia faida za uaminifu kwenye maisha yetu. Faida ya kwanza, uaminifu unasababisha baraka za Mungu zisikome kwenye maisha yetu. Unasababisha baraka za Mungu zisikome kwenye maisha yetu. Kwa tafsiri nyingine, hautazitafuta baraka, baraka zitakutafuta wewe. Hautakimbizana kuzitafuta, zenyewe zitakukimbilia wewe. Ukiweka biashara zinakujilia, ukiweka mifugo zinakujilia, ukienda sokoni zinakujilia, ukienda shambani zinakujilia. 28 Mithali, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Afanyaye haraka kuwa tajiri, maana yake anayetumia njia za utapeli, dhuluma, mwizi, mdokozi, hakosi, ataadhibiwa. Na kuna watu wengi sana tungeshafanikiwa, lakini si waaminifu. Kuna mtu umekaa hapa umepoteza uaminifu kwa mwenzi wako, kwa mkeo, kwa mumeo. Tukikuona kanisani, mmekaa pamoja na huenda mmeshona na kitenge cha kufanana. Tukisema Mr. and Mrs. Jacobo tusimame, unasimama, ndio mchungaji, lakini si mwaminifu. Una makando kando mengine, unasahau kiapo ulichoapa. Unaweza ukajiona mjanja ukasema, yani mimi ni noma kinyama, yani mimi nikicheza dili hawezi sanuka mtu. Mwambie mwenzako mbingu zimesanuka. Huna uaminifu kwa mwenzi wako. Ni mama ukimwona utasema jamani, Mama Rozi, jamani, haleluya. Na watu wanasema ni mke wa fulani, ni mke wa fulani. Lakini kumbe kuna mtu wake yuko mahali anakochukuliaga nyama. Anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tena. Haijalishi kuna vita ya namna gani kwenye uchumi wako, kwa sababu ya uaminifu Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Haijalishi wako watu wanapambana na wewe, wanapambana na wewe, Mungu anapochungulia una vazi la uaminifu, I say hawatakushinda. Watapigana na wewe sana, hawatakushinda. Baraka zitakuja tu. Wabane, wafanye nini, baraka yako utaipata. Kwa hiyo uaminifu unasababisha baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Jifunze kuwa mwaminifu. Faida ya pili, uaminifu unasababisha mtu Atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Unasababisha kuinuliwa, kupata hatua. Utaona hatua kwenye maisha yako, kwenye biashara yako. Kitabu cha Mathayo 25:21. Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Kwa sababu uaminifu umeonekana alipopewa nafasi fulani, uaminifu huo unamsababisha kupelekwa ngazi nyingine, viwango vingine, hatua nyingine. Nitakupeleka hatua nyingine. Kuna mtu huenda umekaa hapa, wewe tunakufahamu ni mpishi kwenye sherehe, ama ni mpambaji, ama ni mtengeneza keki, na unataka Mungu akupeleke viwango vingine, hatua nyingine. Rafiki yangu, hautaenda viwango vingine kwa kutangaza namba za simu kwa ma MC kwenye shughuli, kama nitangazie, nitangazie. Kuna watu tunawaamini, tunawapa kuwa wapishi kwenye shughuli, wanatuibia mpaka chakula. Mwambie mwenzako acha wizi. Kuna mtu atakipewa kazi ya mtu ya kujenga, ataiba tairizi, ataiba simenti, anapewa mpaka kazi ya kanisani. Akija anakuja, sasa hapa tairi hizi zitaingia ngapi? Utasikia hapa mchungaji, kwa kweli labda tuone namna ya hapa kichukia kwa hapa tukipata boksi 107, kumbe hapo hizo 7 ni za kumalizia nyumba yake. Anaiba. Unashangaa mambo hayaendi. Rafiki, jifunze kuwa mwaminifu. Wako mafundi nguo waizi, anakujionea kitambaa chako, nakwambia kwa kweli, kwa mwili wako ulivyo, mita 4 unashona joho la kwaya, alafu unashangaa umeshona, kesho unakuta vitoto vyake vyote vimeshona kitambaa chako, vinakuja nayo Sunday school. Wengine wameaminiwa kwenye kwaya, lakini wametuibia. Tumekuamini tukusanyie huo mchango. Hey. Hey. Akisimama mbele za watu, wanakwaya, naomba mnisikilize kwa kweli. Yule ndugu ametupunguzia kwa sababu najuana naye. Lakini kama sio hivyo tusingepata hiyo bei. Kumbe amekula cha juu. Faida ya tatu, uaminifu unasababisha Mungu akukutanishe na watu wa maana. Una biashara yako, Mungu anakuletea wateja wa maana. Sio wanakuja watu wa kuuliza bei tu. Shilingi ngapi mchele? Kibiriti? Nitakuja. Wewe dada, ukiwa mwaminifu, Mungu anakuconnect na watu wa maana, sio mavijana maboko haramu. Unaliamini, unalipa moyo wako. Na wadada mlivyo wepesi wa kuachilia moyo, yaani hapo mnatesekaga. Unaanza kwa kweli, Boni, nakupa moyo wangu wote. Unampa Boni moyo. Kesho Sasa kusikia habari ya wanaume kabisa. Yaani wanaume, woi. Bora nibaki kama nilivyo. Kitabu cha Mathayo 10:11. Neno la Bwana linaanza kwa kusema hivi: na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Watu wa maana wataelekezwa kwako. Kinachowavuta mwambie mwenzako uaminifu wako. Wanapewa agizo, yuko mwanangu mpendwa pale, nendeni kwake, kaeni kwake, baraka zitaelekezwa kwako. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Jifunze kuwa mwaminifu. Faida ya nne, uaminifu unasababisha Mungu aachilie mamlaka kwenye maisha ya mtu. Mungu anaachilia mamlaka. Manake ukitamka, tamko lako linaenda na mamlaka ya kimungu. Ukisema, kuna kuwa na mamlaka fulani ndani yako inayofanikisha vitu fulani. Usipokuwa mwaminifu unaweza kukosa hata mamlaka kwa watoto wako. Huna kauli. Unaongea vitoto ni kama vile hujavizaa. Mpaka unaanza kujitambulisha kwa watoto, wewe nilibeba hapa. Kwani kuna aliyebebwa huku? Yaani kukosa kwako uaminifu mpaka umekosa mamlaka kwa watoto. Mpaka unaanza kuwaambia watoto, watoto mtaniua, mtaniua eti. Na watakuua kweli. Yaani najuta, bora ningebaki tu kwa mgumba. Utakosa mamlaka kwa mkeo. Unaongea anakuangalia kama nyanya iliyobaki sokoni. Umemaliza, umemaliza, umemaliza. Unabaki tu namwachia Mungu, mwachia Mungu. Unakosa mamlaka kwa mumeo. Huna kibali, una nafasi. Unakuwa na makasiriko saa zote. Yaani mume wangu mimi sijui nikufanyie nini. Uwe mwaminifu. Haleluya. Jamani, haleluya. Na kuna wamama wengine ni waizi, wanaibia mpaka waume zao. Yaani baba anarudi kapiga zake vitu fulani au kachoka kalala, mama anaitembelea hiyo suruali, yaani anaifanyia morning glory hiyo suruali. Hey. Anaisearch alafu anazipangilia, hachukui zote. Baba anaamka. Yeah, vipi? Akaenda msalimia na nyinyi vipi? Nafikiri mmekutana kwenye kituo cha haisi. Baba anauliza, mbona kwenye suruali kulikuwa na shilingi 34,500? Mama anasema, sijui, angalia huko uliko, angalia. Tafuta vizuri, una uhakika ni hapo. Ngoja nikwambie, mwanaume akiweka hela mahali hasahau. Kwa wanapokuambia nilikuwa nimeweka hapo, ujue ni hapo. Mama, ni umechukua hii hela, utasikia baba Ima, dunia simama nishuke. Na machozi ya utapeli yanatoka saa hiyo hiyo.
Yaani Baba Ima, tumekaa wote mwaka wa 26 sasa. Nisikuibie miaka yote. Yaani kweli shukrani ya punda ni mateke. Niache, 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 niache. Lakini kwa uhalisia ni yeye amepita nayo. Kuna saa watoto wanachezea kichapo, mama amekazana, shauri yenu mtaupigwa mvunjwe na baba yenu. Kumbe kichapo hicho kilikuwa cha kwako wewe unanikodolea macho. Baadaye mpaka baba watu wanakuomba msamaha, mama nani, basi kama naomba nisamehe, basi niache. Nimekusamehe, niache, niache. Don't touch, don't touch. Kumbe umeiba hiyo hela. Jifunze kuwa mwaminifu, hautapungukiwa. Bwana asifiwe. Hautapungukiwa na kitu. Faida ya mwisho ya tano, uaminifu unasababisha Mungu aipigane vita inayopangwa kwa siri kwa ajili yako. Nimeweka neno kwa siri kwa sababu maadui tusiowajua ni wengi kuliko tunaowajua. Hila inayopangwa kwa siri kwa ajili yako ni kubwa kuliko ile unayoiona. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu inamsababisha Mungu aingilie kati, apigane hiyo vita kabla hawajakudhuru, wanapata madhara wao kwanza. Shimo walilokuchimbia wanatumbukia wao. Kwa nini? Mtu mwaminifu anatetewa na mbingu. Unajua kuna watu wanakala kausemi wanasemaga huko mtandaoni, sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana. Mwambie mwenzako wewe ni mwaminifu. Kila hila wanayokupangia kwa siri iwapate wenyewe, lakini nikupe shauri, ivike uaminifu, mbingu zitakuwa pamoja na wewe. Tusimame kwa kunikumbusha kwa habari ya uaminifu. Uaminifu kwako na uaminifu kwa mwanadamu mwenzangu. Na nimeziona faida za kuwa mwaminifu na nimeona hasara za kuukosa uaminifu. Ee Bwana Yesu, nimekuwa Mkristo, nimekuwa muumini kwenye kanisa kwa muda mrefu, lakini leo ninaomba unisaidie, unijalie uaminifu kwenye maisha yangu. Niwe mwaminifu katika mapatano ya mimi na wewe. Niwe mwaminifu katika mapatano ya mimi na mwanadamu mwenzangu. Eneo lolote niwe mwaminifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa kwenye ibada hii najivika uaminifu, najivika uaminifu. Nitakapoondoka kuelekea nyumbani na kazini kwangu na maisha yangu yote, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu. Maana wewe Yesu unajua yote. Ninaweza kuwaficha wanadamu, lakini wewe siwezi kukuficha. Unanijua vizuri, unanielewa vizuri. Nijalie uaminifu Bwana kwenye kazi zangu, nisiibie wengine, nisidhulumu wengine, nitende haki kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Halifananishwi na kitu chochote, halilinganishwi na mtu yoyote.